Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kufika sehemu hapa salama. Kwa upande wa timu yetu ya Ruvu Shooting tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Singida. Tumeangalia makosa tuliyoyafanya dhidi mechi zilizopita za Azam na Simba, tumefanya marekebisho na imani kuanzia kesho tunaweza tukaanza kupata matokeo chanya.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali kwa mwalimu. Karibu.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti TV. Kocha, mpaka sasa mmecheza mechi 13, mmeshinda michezo mitatu tu, mmetoka sare michezo miwili na mmepoteza michezo 8 na alama 11, mko nafasi ya 13. Hali yenu inaonekana kuwa ni mbaya sana kwenye ligi. Kila mechi ambayo mnakwenda kucheza hali inazidi kuwa ngumu. Shida ni nini ambayo inawakabili Ruvu Shooting mpaka mnashindwa kupata matokeo katika baadhi ya mechi? Na je, watu wategemee kuiona Ruvu Shooting ile ambayo angalau ilianza vizuri mwanzoni, wategemee kuiona ikianza vizuri katika siku ya kesho?
Asante sana. Ni kweli sasa hivi tumepoteza michezo mingi, lakini ndio ligi ni ugumu, ligi ni ngumu, kila mmoja anajiandaa. Kwa hiyo huu ni upepo tu umetupitia. Nina imani kuanzia kesho upepo na mawimbi yatatulia, tunaweza tukafanya vizuri kama tulivyoanza.
Asante. Swali la pili kwa mwalimu. Swali la pili, labda kwa kuelekea mchezo huo dhidi ya Singida Big Star, unawaahidi nini washabiki na fans wote wa NBC Premier League?
Asante sana wapenzi wa football NBC, wapenzi wa Ruvu Shooting, tunawaahidi wasikate tamaa timu yao, waje kwa wingi waisupport timu yao, na imani upepo ulipitia, kesho utatulia, tutaanza kufanya vizuri.
Swali.
Mwalimu, katika baadhi ya michezo iliyopita ulikuwa ukilalamikia katika eneo lako la ushambuliaji, ukisema ni eneo ambalo tunalifanyia marekebisho siku hadi siku. Je, kuelekea mchezo wa kesho ama hadi hapo ulipofikia, una imani bado eneo la ushambuliaji limekuwa shida ambayo imekosa utabibu?
Ni kweli eneo bado linatutatiza, lakini bado tunaendelea kulifanyia kazi siku hadi siku, na imani kesho tunaweza tukapata matokeo chanya.
Ukiwa kila siku unazidi kulifanyia kazi, huoni kama inawezekana ikawa sababu ya timu yako kukosa matokeo mazuri katika michezo inayofuata ya ligi kuu ya NBC?
Ni sahihi, lakini ukiangalia katika timu nyingi, pamoja sio yetu tu, kuna shida sana katika striking, hasa katika vipaji vya sasa hivi wa Tanzania. Lakini ndio maana wenzetu wakubwa na wenye uwezo zaidi wanatoka nje ya Tanzania na kutafuta washambuliaji wazuri wenye uhakika wa kufunga kila wakati. Lakini sisi bado tunajitahidi kurekebisha na imani tutafanya vizuri.
Ninyi kama
Asante sana mwalimu.
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa salama. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu tangu mechi iliyopita na Simba ilivyoisha tukajua kabisa kwamba kesho tutacheza mechi na Singida, na leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kwa kujiandaa na mechi ya kesho. Naamini kesho mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu, lakini tumejiandaa kushinda mechi ya kesho ili kuweza kurudisha morali katika timu yetu na kuweza kufanya vizuri katika Premier League. Asante.
Asante. Karibisha maswali kwa mchezaji. Maswali? Yes, karibu.
Roland, ukiwa kama wiki kiongozi katika eneo la ulinzi la Ruvu Shooting, imekuwa ni timu ambayo haipati matokeo katika mechi karibuni nne mfululizo za ligi kuu ya NBC. Imekuwa mkipata wakati mgumu hasa mnapokutana na timu za aina yoyote ile mnapokutana nazo. Una imani wewe kama mchezaji, kwanza kuelekea mchezo wa kesho, unahisi kipi ambacho mnakwenda kukifanyia marekebisho katika yale ambayo mlikuwa mmeyakosea, na hali ya wachezaji kuelekea mchezo wa kesho ikoje, ukiwa kama wewe ndio unawakilisha wachezaji hawa ambao wapo kambini kwa sasa?
Mimi naweza kusema kwanza sisi tuna timu nzuri. Japokuwa tuna matokeo ambayo tumeyapata sio mazuri, lakini ukiangalia mechi nyingi ambazo sisi tumecheza vizuri na tumetengeneza nafasi. Kwa hiyo walimu wameona makosa, bado wanazidi kuyafanyia kazi, na naamini kuanzia mchezo wa kesho timu tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia sisi katika upepo huu ambao unatupitia, sio kwamba tumefanya vibaya sana au tumecheza vibaya kiasi cha kwamba tumezidiwa na timu, hapana. Tunacheza vizuri, saa nyingine unakuta ni kukosa tu matokeo, lakini sio kwamba timu inacheza vibaya. Kwa hiyo mimi naamini kuanzia mechi ya kesho na zinazokuja tutacheza vizuri na tutafanya vizuri.
Nyinyi kama wachezaji, matokeo haya kwenu yanawapa hali ya namna gani?
Yanatuumiza na tunazidi kupambana. Mimi nachoamini kwamba hii ni kama upepo ulitupitia, kwa sababu sisi tunacheza uwanjani, tunaona inatuumiza matokeo haya na tunazidi kupambana ili kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu ukipata matokeo mazuri mnakuwa na morali, mnapata confidence ya kucheza mechi kila mechi. Naamini kuanzia kesho mechi tutashinda. Mwenyezi Mungu akijalia, tukaamka salama, tutaenda tutacheza vizuri kwa kupambana na kuweza kushinda mechi ya kesho na morali kurudi katika timu yetu.
Asante pamoja.